Ufugaji kwenye kaunti ya Taita Taveta limefanya mkutano wa kujadili mbinu za kuboresha ufugaji kwa ushirikiano na mashirika ya fedha na maji kama njia mojawapo ya mbinu za kutaka kuboresha zaidi shughuli zao za ufugaji. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Mimi nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, especially kwa former governor wetu wa Taita Taveta Mruttu kwa kutusaidia kuleta hawa wadau wote, stakeholders wote ambao wanahusika na mambo ya resources ambazo ziko Taita Taveta. Tunamshukuru kwa sababu hakuna siku moja ambayo tumeleta all these stakeholders pamoja. Kwetu ni kitu kikubwa sana, na tunaamini kutoka hapa kuna mambo mengi ambayo tutafanya pamoja.
Ni Bongosa Mcharo, mwenyekiti wa shirika hilo la mashamba ya ufugaji, akielezea matumaini ya kuboresha ufugaji kutokana na ushirikiano na washikadau wengine. Kwa upande wake, Daniel Mwaringa ambaye ni mwenyekiti wa mamlaka ya maji Pwani amewahakikishia kupata maji ya kutosha kwa ajili ya shughuli zao za ufugaji na kilimo.
Kwa hivyo nataka niwahakikishe kwamba ranchers wa sehemu hii wasiwe na wasiwasi. Tunapokaa pamoja, tunaposhirikiana, tutaangalia katika ile meza ya mazungumzo tuone ni wapi kwingine ambapo tunaweza kuwasaidia katika kusambaza huduma hii.
Mwenyekiti wa shirika la utoaji mikopo kwa wakulima John Mruttu amewahamasisha kuhusu jinsi watakavyonufaika na mikopo.
Kwa hiyo tumekuja hapa kusema AFC ipo na AFC inatoa mikopo na inasaidia wafugaji na inasaidia wakulima. Sasa tukishatoa hii information, tukishawahamasisha, ni sasa yule ambaye ameona amegusika, sasa afuate ofisa wa AFC aweze kujaza zile fomu zinazotakikana.
Aidha, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amewataka wafugaji kujihusisha na mipango ya bajeti ya kaunti ili kunufaika na mgao wa serikali ya kaunti.
Msikosekane kwa budget process, mseme tunataka hii na hii. Wajua ikishapita, mimi kama Mwadime, kama governor, siwezi sema tuweke hii, ni ranchers wenyewe, maanake wako wengi, wajitokezee kwa wingi. Wajua wengi wape, wakienda wakisema kwa ile budget process wanataka hii, inakuwa hivyo hivyo.
Julius Mariki, TV47, kaunti ya Taita Taveta.
Nao wakulima.